We present to you the Bitter Man, MC Pilipili.
Aya, ya. Naona hapo mnavyosubiri atachekesha Kiswahili ama Kiingereza. Sasa si tayari umeshachekesha kwa Kiingereza? Mimi kwa vyovyote I do it in Swahili. Si tutakuwa sawa? Kwanza nataka kujua wapo hapo watu waliotoka Tanzania. Ah, safi sana, waliotoka Tanzania say oyo. Oyo, oyo, oyo. Guys, leo nimefurahi sana serious. Kwa wote ambao mpo hapa, leo ni siku yangu kubwa sana in my life. In my life hii ni siku kubwa kwa sababu ni mwaka 2011 ilikuwa ndoto yangu kuwa comedian, especially stand up comedian. And then kipindi hicho nilikuwa mwalimu wa sekondari kabisa, a teacher, mwalimu. Ehe, ule unapokea mshahara mwisho wa mwezi. Tarehe 25 ndio unapokea mshahara. And I was a teacher. Sasa wakati nataka kuwa comedian, mtu akaniambia unaweza kuwa comedian kama Churchill. Nikaanza kumwangalia Churchill, akawa role model wangu toka mwaka 2011. Nikatoka Tanzania, nikaja mpaka Kenya, nikamuona, nikasema nikimuona kwa macho ndio nitaamini. Nikamfuata, nikamuona, nikamwambia kwa sasa mimi ni mwalimu ila napenda sana stand up comedy. Akasema kama kweli unapenda comedy, acha ualimu, fata comedy. Na nilivyorudi Tanzania, I do the same. I quit teaching na nikafata comedy. Ni miaka 11, miaka toka 2011, miaka 7 imepita na sasa niko Kenya kwa mara nyingine.